بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Kashfu Shubuhat للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na utangulizi aliyotanguliza Al-Allama Al-Fawzan حفظه الله baada ya kutaja tarikh kwa kifupi al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, akazungumzia hiki kitabu ambacho tutakisoma biidhnillah. Qala muallafatuhu, qala alafa ash-shaykh al-kutuba wa a'dhamuha kitab at-tauhid الذي هو حق الله على العبيد. الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله ameandika vitabu vingi. Miongoni mwa vitabu alivyoandika kile ambacho ni kitabu adhimu kuliko vitabu vyote alivyoviandika ni kitabu Tauhid. Bali ile njia aliyoitumia ya kuandika kitabu Tauhid, baadhi ya wanavyuoni wataja kuwa ule mfumo aliotumia hajatanguliwa kabla yake. Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha pakubwa sana. Walillahi alhamdu wal minna. Kitabu hiki tulikisoma kwa sharh Sheikh Al-Fawzan mulakhas, tukamaliza alhamdulillah. ومن مؤلفاته هذه الرسالة كشف الشبهات التي نحن بصدد شرحها إن شاء الله تعالى. Na katika vitabu alivyoviandika al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ni hii risala ya Kashfu Shubuhat ambayo biidhnillah ta'ala tutasoma sharhi yake. وهي عبارة عن رد الشبهات التي أثيرت حول دعوة التوحيد التي قام بها الشيخ. Na Kashfu Shubuhat hiki kitabu kwa kifupi chazungumzia shubuhat ambazo wamezitoa ahlul bid'ah dhidi ya da'wa ya Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ya tauhid. والمراد بالكشف، كشف ni kitu gani? Tusema kashf izalatu al-ghita 'an shay, ni kutoa funiko. Kama funiko limefunika kitu ukalifungua ukaweka kile kitu wazi, kashf. Kwa hivyo hawa ahlul bid'ah ni kama wamefunika zile shubuhati zao hivi. Sheikh rahimahullah akaja akaziweka wazi, Kiingereza kusema ku expose, akaziweka wazi watu wakafahamu, kumbe hapa hakuna kitu. Yani kwa yule asiyejua mwanzo alikuwa aona zungumza huyu bwana, kisha akija akijua sema kumbe hapana kitu. Ndio kashf, kuweka wazi.
Qala ta'ala fakashafna anka ghita'aka, tumia neno fakashafna. Washubuhat jam'u shubha, na shubuhat ni kwa wingi, moja ni shubha. Shubha ni kitu gani? Qala wa hiya al-amru al-mushtabah al-mukhtalaf, jambo ambalo ni lenye kukanganya, watu wakakhtalifiana katika lile jambo. Alladhi la yudra hal huwa haqqun am batil, ikawa haijulikani je ni haki ama ni batil, haswa kwa wale wasiofahamu wakawa watachanganyikiwa. ومنه قول الرسول صلى الله عليه وسلم إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمها كثير من الناس. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakika halali iko wazi na haramu iko wazi, na baina yake kuna mambo yanayowakanganya baadhi ya watu. Wengi katika watu hawayajui haya. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdihi, yule mwenye kujilinda kutokamana na hizi shubuhat, basi huyu ameiokoa na kuitakasa dini yake kutokamana na kuingia katika yasiyokuwa sawa, na pia ardhi yake, heshima yake. Ukiona jambo hili hujui ni la sawa ama si la sawa, sawa sawa unafanya nini? Ujiepushe nalo mpaka upate uhakika wa lile jambo. المشتبهات هنا المراد بها الأمور التي لا يدرى هل هي من الحلال أو من الحرام لسبب تجاذب الأدلة فيها. Mushtabihat katika hii hadithi makusudio ni yale mambo ambayo hayajulikani je ni katika halali au ni katika haramu, kwa sababu ya zile dalili zinazovutana. Dalili zimevutana kwenye upande wa haramu na upande wa halali. Wala ya'lamuha illa al-khawas min ahli al-ilm, na hakuna wanaojua hizi shubuhat kuwa ziko upande gani wa halali ama wa haram isipokuwa wanawavyuoni wale vigogo khawas katika ahlul ilmi. فالشبهات هنا المراد بها الأمور المشتبهة التي فيها تلبيس وتغطية وتمويه على الناس يظنونها حقا وهي ليست بحق. Kwa hivyo shubuhat hapa makusudio ni yale mambo ya kukanganya yanayomchanganya mtu, kama yamefunikwa funikwa, ikawa mtu haelewi, adhania kuwa ni haki, lakini ukweli wa mambo si haki bali ni batil. Wakashfuha huwa al-idahu libutlaniha, na kashfuha kuziweka wazi ni kule kubainisha na kuweka wazi ubatili wake. Kashfu shubuhat, kwa zile shubuhat wameziweka watu wa batil, wakaja wanawavyuoni wa sunna wakaziweka wazi kwa watu waelewe kuwa hapa hiki alichokitumia si dalili, bali ni jambo analotaka mtu kuwakanganya wengine wasiojua, wawe wataingia katika ule mtego. Qala wal muradu huna kashfu ma kana inda an-nasi min shubuhatin, na hapa kinachokusudiwa ni kuweka wazi kile ambacho wengi katika watu wanacho katika shubuhat, mambo ya kukanganya. Yurawijuha ahlul batili haula ibadati alquburi والاستغاثة بها التي عمت كثيرا من بلاد الإسلام من بعد القرون المفضلة. Kwa kuziweka wazi shubuhat ambazo zimeenezwa na watu wa batil kuhusu kuabudu makaburi na kutaka msaada kwa waliozikwa wafu, jambo ambalo balaa yake imeenea katika nchi nyingi za Kiislamu baada ya kuondoka zile karne zilizokuwa bora. Haithu udkhila fil islami ma laysa minhu, kumeingizwa katika Uislamu mambo mengi ambayo si katika Uislamu, mengi sana. Jamaa wachomeka tu, na kila kukicha Jamaa waongeza, wazidi kuongeza. Na ikiwa watu wa haki watakatia kimya hii batil inaongezwa katika dini, basi itakuwa wamefanya jinai kubwa dhidi ya dini ya Uislamu. Hakuna kilichoharibu dini walioteremshiwa Banu Israil kwa Musa alayhi salatu wassalam isipokuwa ahlul bid'ah. Wao ndio wakaja wakaongeza na kupunguza na kuharibu mpaka wakabadilisha maandiko aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu yale maandiko Allah subhanahu wa ta'ala hakutoa dhamana ya kuyahifadhi, aliwaachia wenyewe wahifadhi, wakaharibu. Waliponyamaza watu wa haki, ili jambo likaenea mpaka ikawa ni dini. Na hakuna walioharibu dini aliyoteremshiwa Isa alayhi salatu wassalam katika manasara isipokuwa ahlul bid'ah. Watu wa haki walipowanyamazia kwa bid'a walizozizua, basi zile bid'a zikaingia mpaka zikawa ndio nini, ndio dini yao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametoa dhamana kuhifadhi Uislamu, kuhifadhi kitabu chake na sunna ya Mtume sallam. Na ndio maana katika hii dini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia watu ambao kazi yao ni kufichua haya mambo yanayochomekwa katika dini na kuyatoa. Tutapata katika Uislamu, walillahi alhamdu wal minna, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia wanaovioni katika kila asri ambao wawabainishia Waislamu dini yao ya kisawasawa sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa vile utakavyochomeka wewe mambo katika dini wako, Allah atakawajalia kuwa ni sababu ya kuondoa ili ibakie dini ya Allah safi kabisa. Kwa kuna mengi yameingizwa ambayo si katika dini. Wadhālika an tariqi ash-shi'ati wal mutasawwifa. Na hakuna watu ambao wamechomeka mambo katika dini ambayo hayamo kama mashia na watu wa tariqa masufi. Hamna wajua nyinyi. Karibuni wataanza, mtasikia. Ngoja Muharram iondoke, Safar iondoke, kisha mtaona, mtawajua hawa tunaowazungumza. Sijui mwaka huu watakuja na ipi. Sasa hivi maanake wako kwenye zile madrasa zao zile wafanya mazoezi. Na sijui mwaka huu watakuja na lipi. Maana kila mwaka waleta jipya ambalo halikuwepo. Hawa mashia kupitia kwao na makhurafi hawa ahlu tariqa kupitia kwao, mambo mengi sana wamechomeka katika dini ambayo hayamo. فهم الذين تسببوا في نشر هذه الشبهات وهذه الشركيات التي انتشرت في بلاد الإسلام بحجج واهية. Hao wawili hawa ndio waliosababisha kueneza shubuhat na kueneza shirki ambayo imeenea katika nchi za Kiislamu kwa hujja ambazo ni dhaifu kabisa. Na ukienda katika nchi kama kwa mfano Sudan utaona vituko, na Misri. Do, kuna mmoja Misri hajui kusoma wala kuandika, hajui chochote. Huyo achukuliwa katika mawalii, aitwa Abul Khawatim, yuko kwenye YouTube. Yeye huyu hupewa zawadi ya pete, kisha avaa pete la kwanza, mjipete mikubwa hivi, ukimwona utajua huyu kama mchawi mchawi. Pete la pili, pete la tatu, avaa pete huku na huku. Sasa kwenye maulidi ile huwa yuinua mikono yake na zile pete ziliwateza mwenyewe, basi watu wamuona na baraka nyingi, ateza yamin huu yamin wa shimal, na pete zake zile. Upya wali ana mapete, wali wa mapete, pewa mapete tu. Asema mimi sijui kusoma wala kuandika, sina mambo mengi mimi, lakini sikosi maulidi. Ule uwali wake ameupata hivyo. Mawa wana mambo ya ajabu wallahi, subhanallah. Na huku kwetu pia wanayao.
Na wapenda kucheza wakati ya mchezo katika dini. Katika upande wa wale wanaosoma maulidi wapenda kucheza, kila mwaka huwa waleta maua mapya ya mchezo. Na upande wa watu wa dhikiri za kukohoa zile, pia utaona wao wana mchezo wao pia, upanga yani mistari hivi na laini hivi, kisha wakaanza kukohoa kwa pamoja, kisha wanaridhi mizo wazitengeneza hivi, basi wasikia raha wakifanya hivi, wakwambia ni ibada. Na wengi mwafahamu, sitaki nianze kutoa mfano hapa mkacheka kweli kweli, lakini wacha tu, nyote mwafahamu nachokizungumzia. Lakini yote haya yazunguka katika nini? Kama vile mtu wa sunna maneno yake yote yazunguka katika qala Allahu qala rasuluhu, na mambo ya kikhurafi khurafi yote yazunguka katika sinia, aina alpilau aina albiriani, yani yazunguka hapo tu. Kweli bid'a zote zazunguka kwenye sinia zote, zichunguze. Kama vile mtu wa sunna maneno yake yote yazunguka katika qala Allahu qala rasuluhu, wao wazunguka hapo tu. Pilau shakuja, biriani shakuja, ndio utaona. Alafu wale mashehe wao makatuni katuni wale, utaona wakizungumza, sisi mashehe wajua twapenda ile mtele. Ndio alafu watunga tunga vitu wachekeshe watu, pilau sijui ya pilipili kidogo, alafu watu wacheka. Hawa mashekhe hawa waongoza umma, mashekhe hawa, yani watu wana machezo kweli na dini yao. Ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba, dini yao wamechukua. Na hakuna watu walioeneza watu kufanya istihza na dini kama hawa. Yani wameifanya dini iwe ni kitu cha kuchekesha tu, kicheko tu, achekeshe watu mtu, ndo dini. Hawako serious kabisa. Sasa wewe ukiona watu wa mambo ya ajabu ajabu, sasa hii nini? Mtu mzima bwana, na heshima zako bwana, watu wa kuheshimu, kisha waje wafanya vituko mbele za watu. Kuna mzee mmoja kila mwaka maskini huvutwa kwenye video, acheza yule mzee, kisha apiga kelele, watoto wamcheka, watoto wadogo wamcheka. Sasa wewe fikiria huyu mtu mzima, ye aona anachokifanya, wayahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, kuwa kile kitendo anachokifanya ni kizuri. Useme mwenyewe mahaba, kisha akashika kifua, mahaba. Mahaba gani haya? Mahaba ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kucheza na kupiga ukelele, la. Kwa hiyo walioeneza mambo kama haya ni hawa mashia na masufi, ndio waliosababisha hizi shirkiyat zienee kwa hujja wahi. Waljuhalu yadhunnunaha haqqan, na wale wajinga wasiojua wadhania kuwa hili jambo ni haki. Fayaquluna inna haula'i almauta ibadun salihun ولهم مكانة عند الله ونحن أناس مذنبون فهم يتوسلون بهم ويجعلونهم وسائط بينهم وبين الله في غفران الذنوب ويتقربون إليهم. Haya maneno mara nyingi wasema wao, wasema kuwa hawa maiti hawa ni waja wema na wana cheo mbele ya Allah, na sisi ni watu tuna madhambi, kwa hivyo watawassali. Haya maneno mjasikia karibuni. Wa idha sa'alaka ibadi, maikumbuka hiyo ibadi, basi ndo hawa, ndio hawa wanaokusudiwa hapo. Wewe ufanyi madhambi, wallahi maneno haya yazungumza, fanya madhambi, hawa ni special hawa. Yani hivi wewe wadhania hao mnaowaitakidi ni mawalii ambao si mitume hawafanyi madhambi eh? Hawafanyi kabisa, hawakosei, wakosea, lakini walikuwa pengine ni watu wema, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waomba istighfar. Hatuko kinyume na watu wema, bali tuwapenda na kuwaheshimu, lakini Hata siku moja hatuwaombi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hata siku moja hatutaki msaada kwao pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa masala ya kuheshimu watu wema na kuwapenda ni mengine, na masala ya kuwa sasa tuwapelekea ibada pasi na Allah ni kitu kingine. Kwa msije mkawaambia watu alafu waona hawapendi watu wema wale, hawapendi mawali, kama vile zamani walikuwa kusema hawampendi mtume wale. Mwanzo hii shubha ishakwisha wakati wake, wakati wake ushaisha, msiregelee tena tena. Nawapa onyo makhurafi, msiregelee tena ye? Manake mmeangaliwa mkaonekana mwenye ndevu mpaka mmefanana na wanawake. Akiangalia mtu wa sunna kama jisimba limesimama hivi, mkiangaliwa nguo chini mwaburuta kama mmevaa dera. Akiangalia mwanamume wa sunna amevaa nguo amenyanyua juu. Mkaambiwa jamaa, hii historia mpendi mtume hii yekeni kando, tafuteni nyingine, sababu tutaibika. Mpaka watu wao wakazungumza wenyewe. Sasa vipi sisi tusema wampendi mtume na tukiangalia wao wafuata sunna, tukiangalia jamaa zetu hawamo? Wewe kuwa khurafi kama utoburuta jingo lako, alafu unakuwa kidogo yani kama mzito mzito wa kufahamu, sababu bid'a za kufanya uwe mzito wa kufahamu. Na mtu achunge, waweza kumwona mtu mzima buruta jingo lake ankuwa mzito maskini, kuanzia juu mpaka chini, mzito kweli kweli, sababu ya bid'a. Kitu kibaya sana. Kwa hii shubha ya kusema hawampendi mtumi ishaisha hii. Zamani watu walikuwa hawaelewi, lakini sasa watu waelewa, waelewa vizuri, alhamdulillah. Qala Allamatu al-Fawzan: ويجعلونهم وسائط بينهم وبين الله في غفران الذنوب ويتقربون إليهم. Wakawafanya hawa wanaowasema kuwa ni watu wema, wana cheo mbele ya Allah, sisi tuna dhambi, kwa hivyo watawassal, yani wapitia kwao, wakawafanya ni watu wakati na kati baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala katika kusamehewa madhambi yao na kujikaribisha kwao pasi na Allah. وبسبب ذلك تغيرت عقيدة التوحيد عند كثير من الناس من عهد بعيد بعد المئة الرابعة ومضي القرون المفضلة. Kwa sababu hiyo aqidatu tauhid ikabadilika kwa wengi katika watu kuanzia muda huko nyuma wa zamani, baada ya kupita zile karne bora. Zile karne bora zilipopita, basi watu wakaanza kubadilisha aqida zao. Hatta qayyada Allah li hadhihi al-ummati ulama yakshifuna hadhihi ash-shubuhat, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaleta katika huu umma ulama, wanaovyoni ambao wameweka wazi kuzi-expose hizi shubuhat walizozitoa watu wa batil. Wa min abrazihim, katika wanaovyoni wale bariz walionekana sana katika tarehe, ambaye huyu hakuna wakati makhurafi watawazungumza dhidi ya watu wa sunna isipokuwa huyu watamtaja, Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah. Bwana ukimtaja kwa watu wa bid'a, yani astaghfirullah, ni kama lile jini limesomewa ruqya, hupandishi hivi, kwa sababu hakuna mwana wa chuoni katika tarehe aliwaweka wazi watu wa bid'a kwa aina zao zote karibu, kama mfano Sheikhul Islam rahimahullah, aya min ayati llah, katika kuzijua shubuhat za ahlul bid'a na kuzijibu. Alladhi qama wa dahadha hadhihi ash-shubuhat wa waddaha lin-nasi aqidat at-tauhid, alisimama akazivunja vunja hizi shubuhat, akawawekea watu wazi itikadi ya tauhid ni ipi. Wakataba fi dhalika alkutub an-nafi'a, akaandika katika tauhid vitabu vilivyo na manufaa. Wabayana aqidat as-salaf as-salih wasajjalaha fi kutubihi, akabainisha itikadi ya salafu salih akaandika katika vitabu vyake. Walimfunga jela. Wajua msomi ukimfunga jela kisha kwa mfano awe na ukimfunga jela kama unampa wakati zaidi wa kuandika, ana kitu cha kufanya kiti ndani waandika. Wakaona huyu jamaa yuandika sana, Wakampokonya kalamu na nini, ikawa yuandika na makaa kwenye ukuta. Yani lau kama Sheikhul Islam rahimahullah, na hii ni qadari Allah, angewachwa aandike vitabu, sijui tungelikuwa na turathi kiasi gani yake. Yani hii ilmu ambayo sisi tuiona ya Sheikhul Islam ni ndogo sana kulingana na ilmu aliyokuwa nayo, ni kitu kichache sana. Na kila siku kuvumbuliwa makhtutat za vitabu vyake vyatoka. Ukiangalia ilmu ya ajabu sana Allah amempa mtu. Yani sasa Waislamu wasufurahia wana mwanachuoni Allah amewatolea kama yule, wakamweka kazi yake, wewe tuandikie, fanya hivi, tufundishe, haatia ndani, funga, fanya nini. Wakamtesa we mpaka kafia jela. Na hivyo hivyo kukapenyeza vitabu vikaja vikaonekana, oh kumbe. Na alikuwa akiandika pia yeye namna walivyokuwa wakimfanya kwenye munadhara, waje watu wa bid'a mbele ya kiongozi awaangusha wote. Rahmatullahi ta'ala alayhi. So alikuwa akiwatia kisunzi makhurafi wakati wake, akiwatia kisunzi ashaira na wale walikuwa na itikadi potofu katika asma sifat. Akaandika vitabu mudaiman masailaha bil adillati alqati'ati wal barahin as-sati'a. Hayo anayoandika abainisha kwa dalili za wazi kabisa, huwezi kukimbia. Wadahadha hadhihi shubuhat, kazivunja shubuhat zote hizi. Thumma talahu talamidhuhu, asikiliza wanafunzi wa Sheikh ulislam nani? Wajua saa nyingine watu wataja wanafunzi wa Sheikh ulislam kisha hawasemi kama wao ni wanafunzi wake. Kal Imam Ibn al-Qayyim fi kutubihi, Al-Imam Ibn al-Qayyim katika vitabu vyake akawarudi watu wa bid'a. Wal Imam Ibn Kathir, wengi katika watu wajua Al-Imam Ibn Kathir ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Kathir ule wa tafsiri ni katika wanafunzi wa Sheikh al-Islam rahmatullah alayhi. Wal Imam al-Dhahabi, Al-Imam al-Dhahabi sahibu Siyar A'lam an-Nubala, huyu ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam rahmatullah alayhi. Na huu ndio alisema nikiwekwa baina ar-rukn wal maqam nikaapishwa man a'lamu ahli al-ardh la qultu Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ndio a'lamu ahli al-ardh wakati wake, asema nitaapa mbele ya al-Kaaba hakuna mfano wake, bali yasema naweza kuapa kuwa hajawahi kuona mtu kama yeye. Yani Sheikh al-Islam hajawahi kuona na mtu mwingine ambaye amfanana yeye katika ilmu. Na mengi katika yale aliyozungumza kuhusu mwalimu wake. Al-Imam adh-Dhahabi ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam. Wal-Imam al-Mizzi, al-Hafidh al-Mizzi pia ni katika wanafunzi katika ulama wa hadithi wakubwa. Huyu ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam rahimahullah. وجاء بعدهم الحافظ ابن رجب الحنبلي رحمه الله. ابن رجب الحنبلي ambaye mumsikia yotaji ni mwanafunzi wa Ibn al-Qayyim rahimahullah, ambaye Ibn al-Qayyim ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam rahmatullah alayhi. Huyu Ibn Rajab al-Hanbali ambaye mumsikia yotajwa, huambiwi kuwa hata Ibn Rajab al-Hanbali mwenyewe amesema mwanafunzi wa nani, huambiwi ni mwanafunzi wa Sheikh Ibn al-Qayyim rahimahullah ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Ila an wasala al-amr للشيخ الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب فتلقى هذه العقيدة بقوة mpaka ikafika asri al-Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, akaipokea hii aqida kwa nguvu. وقام بالدعوة إليها والجهاد في سبيلها حتى استنارت بها هذه البلاد. Kasimamia jambo la kulingania katika hii itikadi sahihi, kaitetea, akapigana jihad fi sabilillah kwa ajili ya hii aqida mpaka ikaenea katika hii nchi ya mamlaka ile Saudia mnayoiona ile, ikaenea da'wa nchi nzima rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hivi ndivyo inavyokuwa ikiwa hautasimama imara talib ilmu katika kulingania katika tauhid, haiwezi kuenea tauhid. Tauhid kuieneza haitaki watu madhaifu dhaifu. Ati fulani atakasirika nikisema sasa wacha nipunguze kidogo fulani. Ya Yahya khudh alkitaba biquwwa fakhudhha biquwwatin wa'mur qaumaka ya'khudhu biahsaniha. Kwa hivyo ukishika da'wa walingania katika tauhid, kuwa na quwwa na subra, Lingania na uendelee, usivunjike moyo kwa kuwa watu wengi wako dhidi yako. Mambo kawaida tu. Alafu utakaa miaka mingapi kwani? Wewe utaishi umri gani? Tukupe umri gani? Wewe washinda umri wa da'wa ya Nuh, miaka 950 alingania katika tauhid, miaka 950. Twaja sisi miaka 50 sijui 60 ushakufulia mbali bwana. Yani waogopa kiasi cha kuwa waacha watu waingia katika shirkiyat na bid'a, na wewe Allah amekupa neema ya ilmu. La, ishike kisawa sawa. Na quwa haimaanishi uminyane na watu na ngumi. Quwa ya hujja ya ilmu unaoizungumza na kuifundisha, kama alivyosimama humo mwanachuoni, walillahi alhamd. Wamtaddat ila albilad almujawira, ile da'wa ikaenea katika nchi jirani, fi Misr والشام والعراق حتى في بلاد فارس عند أهل السنة. دعوة ikaenea kafika Misr, Sham, Iraq, mpaka katika nchi ya Wafurs, Iran, wa ahli sunna. Da'wa hii imefika. Wamtaddat ila alhind wa ila almaghrib, ikafika mpaka India kule, mpaka leo ahlul hadith kule, na upande wa maghrib huku Afrika, North Africa, wa ila kathirin min albilad walillahi alhamd, katika nchi nyingi mpaka Fauzana hajaitaja nchi za Afrika Mashariki huku, sema kokote ulimwenguni, kokote ulimwenguni taje utapata. Mpaka imekuwa ahlul bid'ah yoyote anayekhalifu mambo yao wamuita nani? Wewe uonaje? Aitwa nani? Wahabi. Ulimwengu mzima ili jina alitumia, ulimwengu mzima. Yawezekana kuna mahali watu hata hawamjui Muhammad Abdul Wahhab nani kwa mfano, pia ataitwa Wahabi. Na sasa kwa ile kuteleza kwao kwa wanzoea Wahabi Wahabi, mpaka wale maulama wa kabla al-Imam al-Mujaddid pia waitwa nani? Mawahabi. Kama mmoja namsikia sema huyu Ibn Taymiyyah ni jishekhe la kiwahabi kubwa. Ibn Taymiyyah babangu na Abdul Wahhab kuna karibu karne 5 baina yao. Mbona jamaa mwenjoy watu namna hiyo bwana? La la. Yani mwafanya wale wasikilizaji hawamo namna hiyo bwana. Hata huyu pia katika shekhe la kiwahabi aweza kutajwa al-Imam al-Barbahari, wahabi mkubwa huyo. Salala jamaa, qurun huko zimepita karibu karne ngapi? 10 sijui, lakini wako tayari wao kusema maneno kama hayo. Qurun zimepita. Yaani wewe waonaje wewe? Kama mfano baba ana mtoto wake, kisha ambiwa baba ni mtoto wa yule mtoto wake, sio fahamu, yani aks. Na yote haya wayazungumza kwa ajili ya kuwaviringa wale wasikilizaji wao wasifahamu maskini. Wengi katika wale wanaosikiliza maskini hawaelewi, wenda tu maskini, na wawaamini bwana, na hao waaminiwa wawadanganya, wasema uongo, kwa sababu hii da'wa imeenea kila mahali. Hata hapa kwetu alhamdulillah athari yake ipo. Kwa ushahidi sasa tusoma kitabu katika vitabu alivyoviandika Imam Mujaddid rahmatullah alayhi. Qala faman arada Allahu lahu alkhair فإنه تأثر بهذه الدعوة المباركة وعرف أنها دعوة حق فاستجاب لها وأيدها. Yule ambaye Allah amemtakia khairi ameathirika na hii da'wa mubaraka, akajua kuwa ni da'wa ya haki, akawa ni mwenye kuitikia na kuitia nguvu. Waqamat alhujjatu ala almuanidin walillahi alhamdu wal minna, hujja ikasimama kwa wale watu wa inadi, walillahi alhamdu wal minna. Wazalat anil biladi maalimu ash-shirki wal wathaniyati wa awaid al-jahiliyya, katika ile nchi ile Saudia yakaondoka yote mambo ambayo ni alama ya ushirikina na kuabudu masanamu na mambo ya kijahilia, katika nchi ambayo huwezi kukuta hata sehemu moja kaburi limejengewa almamlaka Saudia. Na hii yatosheleza kuwashukuru sana viongozi wa ile nchi katika hili. Najua mtasema waona walipo awali na Saudia, ili pia bwana shubha ya zamani, shubha nyingine tuwaonye msiilete.
Kusema hawa walipo sijui na Saudia, manake alafu tuwaona tutakwenda kuwachongea nyinyi kule, shauri zenu, make tende mwazibeba nyinyi, tende mwala na kuwachukia mwawachukia. Watu wengi huku wengi wameingizwa chuki dhidi ya ile nchi kwa maneno ambayo ni propaganda, haina ukweli wowote ndani yake. Juzi tu wiki iliyopita kuenezwa klipu kila mahali, Sudais mfalme kuwa kwa nini haji afanye na nini, akavamiwa na mapolisi. Huyo Sudais mwenyewe waziri kule, waziri wa shughuli al-Haramain. Alafu kesho kutwa mtamwona kitukanwa, subirini. Bali wamtukana. Kuna mmoja mmeshamuona afanya kunuti aswa kumwapiza Sudais, Allah yahfadhu. Yani hawa jamaa hata hawaeleweki na watu maskini. Nenda huko. Na kila aliye na chuki na sunna utamwona na chuki na ile nchi. Na hakuna chochote kinachowapelekea wao kuichukia ile nchi isipokuwa ni kwa sababu ya ile tauhid wanaoieneza na sunna wanaoinusuru kwa ushahidi. Kuna nchi nyingi ambazo zina matatizo makubwa ya kidini na wao wazipenda. Kwa mfano Uturuki. Nchi ya Uturuki ni nchi ambayo yazungumza ilmania. Kama kuna sheria ya Allah yasimamishwe kule, hata kirongo tuseme Saudia warongo tu, wasema wasimamishe sheria, wana urongo wao, wameandika kuwa sisi sheria yetu ni Quran na Sunna. Hebu tuonesheni Waturuki wakisema hivyo, waseme tu kuwa sisi sheria yetu ni Quran na Sunna, hata kama kirongo pia tuonyesheni. Madanguro yamejaa kule, miaone ulevi watumika kila mara, walevi watu wamuone ile, lakini mwaipenda kwa sababu kiongozi ikhwani. Hii mwaichukia tu ni sababu ni tauhidi, hakuna siri nyingine. Ikiwa kuna madanguro kwa mfano Saudia, hayo hayo yako huko Turuki. Ikiwa kuna hivi huku iko, lakini huku kuna makaburi yamejengwa na watu wafanya shirki, lakini huku hakuna. Sasa ipi ina uzito zaidi? Ikiwa kweli wewe ni mkweli wapenda lillah. Ha, mfano wa nchi nyingine Irani, wangapi katika watu wa bid'a, wacha mashia hawa hawa makhurafi khurafi waipenda nchi ya Iran. Kuna mambo mangapi ya mikhalafa ya kisheria ndani ya nchi ya Iran? Sisemi madanguro, ni dini yao haswa mutaa mashia. Wacha kutengeza madanguro tu, ni dini yao kufanya ukahaba, ni dini yao, dini yao kabisa. Lakini mwaipenda. Imwafanya nini Saudia? Wallahi ukichunguza undani utakuta kuwa yote haya yamejengewa kwa sababu mawahabi hawa kichinchini wasema hivyo, mawahabi waua watu, magaidi. Lakini akienda Saudia wapata chakula cha bure kule haji, saa nyingine fi sabilillah, fi sabilillah. Tena ma yatawarraun. Kifika usiku magharibi pale msikiti wa Haram waletewa mofa, mwala na kahawa na nini. Mbona mkatwi vichwa? Bali mwatoka pale mkiwa Msaudi bwana utamweza bwana, kila siku wavumbua mapya. Si mwasema hivyo nyinyi? Mbona watu waoni mahujaji wakikatokatwa vichwa kule, watu wao ukiletwa waletewa miili tu. Mkweli hiyo kweli? Mawahabi wakata watu vichwa wako wapi? Kwa tuweni wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha, na neema zote Allah alizowapa ni kwa sababu ile tauhid walikuwa nayo. Sallallahu an yusliha ulata umuriha. Kile ambacho kina upungufu Allah awaongoze, awaelekeze katika haki. Hakuna mwanadamu ambaye yuko kamili, na ule upungufu unaoona kule wewe katika nchi yako unaishi uko mkubwa zaidi. Kwa mwanzo ungeanza nchini mwako kutengeneza, na ndugu zako Waislamu waombee Allah awaongoze. Ikiwa mpotea, Allah awaongoze. Wapungukiwa na nini wewe kumwombea ndugu yako dua? Kwa hii chuki chuki yote imejengewa sababu nini? Ni hii da'wa ya Ahlus Sunna. Insha Allah Taala, kuanzia kikao kitakachokuja tutaanza sasa kusoma kitabu chenyewe Kashfu Shubuhat biidhnillah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.